Viongozi wakiwemo magavana, wabunge na hata maseneta wa kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya wamekashifu vikali mauaji ya kinyama yaliyotekelezwa na wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabab. Viongozi hao wameahidi kutoa majina ya wanamgambo hao waliomo miongoni mwao pamoja na wafadhili wao katika kipindi cha mwezi mmoja ujao. Viongozi hao walitoa kauli hiyo mapema hii leo na hii hapa taarifa ifuatayo.
Eneo la kaskazini mashariki ya Kenya ndilo limeathirika zaidi kwa mashambulizi ya ugaidi. Mbali na hayo, eneo hilo limekuwa likielekezewa kidole cha lawama likidaiwa kuwalinda wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabab. Na sasa viongozi wa eneo hilo wamefanya kikao cha kuandaa maafikiano ya kuanza kushiriki pakubwa kwenye vita dhidi ya ugaidi.
We recognize the reality of collaborators amongst our communities, and we will, with immediate effect, commence to identify them, to document them, and to expose all the members, the financiers, and sympathizers of Al-Shabaab within the next 1 month.
Wakifahamu vyema kuwa vijana wamelengwa na kupotoshwa na baadhi ya viongozi kutoka kundi hilo haramu, viongozi wa kaunti ya Garissa, Mandera na Wajir wamepanga kushirikiana na serikali kutoa majina ya washukiwa ili kuondoa unyanyapaa ulioko nchini.
We recognize that some of our religious institutions have had some role in radicalization and the propagation of this ideology. To address this challenge, we, in collaboration with the county governments, the Supreme Council of Kenya Muslims, and the Council of Imams, we will immediately undertake a review of all personalities and institutions involved in the religious activities. This includes madrasas, mosques, and other institutions of learning.
Kando na hayo, pamekuwa na tetesi kuwa huenda baadhi ya wanamgambo hupenya kwenye mipaka isiyo na ulinzi thabiti na ima kuelekea Somalia au kuingia humu nchini baada ya kupokea mafunzo huko Somalia, lakini chuma chao kimotoni.
We demand the immediate closure and orderly relocation of all refugee camps in Northeastern Province. We reaffirm our strong support for the presence and the deployment of Kenyan Defense Forces in Somalia. We are against the withdrawal of KDF. We support their deployment and their presence until they achieve the desired goal and objectives.
Huku hayo yakijiri, shughuli ya kutambua miili katika hifadhi ya Chiromo ingali inaendelea.
In addition to families identifying their loved ones, we made sure that all bodies were fingerprinted.
Familia hizo zimelazimika kusubiri upasuaji kufanyika ili angalau wale ambao hawajawapata watoto wao wawapate kabla ya mipango ya kusafirisha miili kufanyika. Swali wanalojiuliza wengi ni mbona sasa? Mbona kusubiri hadi Wakenya 147 kufariki ndio kubuni mikakati ambayo itaweza kukabiliana na kundi haramu la Al-Shabab? Hata hivyo, ni muda tu utakaotathmini iwapo mikakati hiyo itabaki ni semi kwenye kipande cha karatasi au itatekelezwa. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.